Made for more. We are made for more. We are made for more. To be made kusema tumetengenezwa na more ni ya zaidi. That means we are made for more than what we have now. Sisi tumetengenezwa zaidi ya, tuko na mambo ambayo tunafaa kuitarajia zaidi ya vile tulivyo. Many people settle for survival when God designed them for significance. Some of us, we are meant to be great. Some of us, we have stars that can shine to the whole world. Praise God. Some of us, we can do marvelous. We can do great things because we are made for more. But the only problem, we settle for less. Hallelujah. We were not created just to exist. We ndwombirwo nĩgetha ũtũũre tu. You are not only created only to exist. And you are not accidental. Wewe, you are not the way you are kwa sababu ulijipata tu ukiwa vile. But you are created for more. You are made for more. You are made for more purpose. You are made for more impact. You are made for more growth. You are made for more of God. Praise God. In the book of Ephesians chapter 3 verse 20. Ephesians 3 verse 20. No, you are made for more. Kuna more glory in your life. There is a lot of blessings zaidi ya zile ambazo uko nazo. Kuna level unaweza ukagrow na uifikie because you are made for more. You can become more. You can increase. Knowing your position in God, you can become great than the way you are. In the book of Ephesians 3 verse 20, the Bible says, "Now to him who is able to do immeasurably more than all we ask or imagine, according to his power that is at work within us." Wacha tusome hii maandiko tuielewe. Now to him who is able to do immeasurable. Kuna yenye inasemanga exceedingly or abundantly. God can do, wacha tutumie Message Bible. God can do anything you know far more than you could ever imagine or guess or request in your wildest. Wacha tuelewe maandiko. Unajua wakati mwingine maandiko yanakuanga tamu sana. God can do anything. Yaani Mungu anaweza kukutendea jambo lolote any time from now. God can do anything that which you know far than you could ever imagine. Praise God. Unajua tunataabika na kile ambacho tunajua. Kenye kinatutatiza ni kuwa hiyo nyumba inafaa ilipwe na haijalipwa. Ni kuwa hiyo nywele inafaa ishukwe na haijashukwa. Ni kuwa kuna nguo iko kwa fundi na haijalipika. Praise God. Yaani tunataabika na tunajitatiza na yale ambayo tunayoyajua. Lakini maandiko inasema Mungu anaweza kafanya zaidi ya ufahamu wetu. God can do that which is more, far more than you could ever imagine. Ũngĩgĩkora wĩ handũ ũtarĩ weciria no wĩkore. Ũngĩgĩkorwo wĩna kĩrĩa ũtarĩ weciria no ũgĩe nakĩo. Ũngĩkorwo ũgĩtwo kĩrĩa ũtarĩ weciria no wĩtwo. Bwana Yesu apewe sifa. Because God can do anything that which you know or far more than you could ever imagine or guess or request in your wildest. Praise God. Yani God can do more than what you pray for. God can do more than what you request. God can do more than that which troubles you. Praise God. He does it not by pushing us around, but by working within us his spirit deeply and gently within us. Yaani kuna kazi Mungu anaifanya ndani yetu ya kutufanikisha kwa sababu anataka kufanya zaidi ya ufahamu wetu. Anataka kufanya zaidi ya kile ambacho tunachokifikiria. And that is why I'm saying we are made for more. If you understand your position in God, you are made for more. If you understand you have visions, if you understand you have a dream, if you understand yourself and have the right definition, God can do more than you expect. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Point number 1. You are created with divine intent. You are created with divine intent. One. A, that is point number 1. You are created with divine intent. 1, you are God's masterpiece. 2, you are created in God's image.
Sema point number 1, you are created with divine intent. Nikasema A, you are God's masterpiece. B, you are created in God's image. As I explained, when we talk about you are created with God's divine intent, utatuwekea Ephesians chapter 2 verse 10. Ephesians 2 verse 10. You are God's when we say you are created with divine intent, ni kusema wewe sio binadamu tu wa kawaida. Wewe sio binadamu kwa sababu tunakuona na umbo la kibinadamu, lakini wewe una wingi wa uungu ambao umefichika ndani yako. Na kwa sababu uungu mwingi umefichika ndani yako, ndio tunasema you are God's masterpiece. That is, you are not a mistake. You are not afterthought. You are not intent. Yani you are intention. God intended to create you. Ngai ndakũmbire thutha wa gwĩciria gũkũmba. Ngai apapũcĩte gũkũmba. Praise God. Na ũngai ũrĩa ekĩrĩte thĩinĩ waku nĩguo gũtũma gũgũtue makĩria ma ũrĩa wĩho. Now we neither make nor save ourselves. Weka NIV. Ephesians 2 verse 10. For we are God's handiwork, created in Christ Jesus to do good works, which God prepared advance for us to do. Listen, hebu weka Amplified. Sisi ni kazi ambayo iliyofanywa na Mungu, na God invested in us for us to become more than the way we see ourselves. For we are his workmanship, yani his own masterwork, a work of art. Yani sisi vile ambavyo tunavyojiona ni kazi ambayo ilifanywa na Mungu, yeye aliyetuumba. Yani sisi ni fikira zake, alizitoa akatufanya sisi. Praise God. The way you look to, the way you see yourself, wewe ni kazi ambayo iliyofanywa na Mungu. Created in Christ Jesus, that is reborn from above, spiritually transformed, renewed, ready to be used. Yani we are spiritually transformed. We are renewed. We are ready to be used. Yani God is ready to use us. He created us for the reason of using us. Bwana Yesu apewe sifa. And that is why I'm saying you are made for more. Don't settle for less. For less. Don't settle for less. Usitulie tu kwa kupungukiwa jinsi ambavyo umepungukiwa. Jua zaidi Mungu ana haja na wewe. That is why you are reborn from above. Yani wewe uciarĩtwo kuma igũrũ, spiritually transformed, renewed, ready to be used for good works which God prepared for us beforehand. Yani taking parts which he set, so that you would walk in them, living the good life which he pre-arranged and made ready for us. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaposema you are created with divine intent, ni kusema kuna uungu ambao umefichika ndani yako wewe kama binadamu wa kawaida, uungu ambao unafaa kuutoa ndio uweze kufanyika zaidi ya vile ulivyo. Praise God. Ya pili tukasema you are created in God's image. Genesis 1 verse 27. Genesis 1 verse 27. There is more in you than you have yet seen. Kuna zaidi ndani yako zaidi ya kile ambacho umekiona. Kuna zaidi ya ufahamu wako. Kuna zaidi ya kuhitaji kwako. Kuna zaidi ya fikra zako. Bwana Yesu apewe sifa. Ukijiachilia tu kwa Mungu, ukijiachilia tu utumike mbele za Mungu, Mungu kuna mengi ambayo anataka ayazidishe maishani mwako ndio ukue. For God created man in his own image. In the image and likeness of God, he created him, male and female, he created them. Yani tumeumbika kwa umbo la kiungu, kwa asili ya kiungu. We are created with the image and likeness of God. But it is not in the physical nature of human being. But kile ambacho kiko ule mtu wa ndani ameumbika katika umbo wa kiungu. Na ule mtu wa kiungu ndio tunasema we were created with divine intent. Ule uungu, ile asili ya kiungu. Na ile asili ya kiungu ndio inafaa kuwa more strong than the physical nature of human being. Bwana Yesu apewe sifa. Na ukijielewa na ukijijua Ukijifahamu jinsi ambavyo Mungu alivyokusudia uwe, you will become more than the way you are. Mungu atakuaminia zaidi ya kile ambacho amekuaminia. Mungu atakupanua, atakuongezea, atakufanya uwe zaidi ya fikra zako. Bwana Yesu apewe sifa. Point number 2. You are saved for more than comfort. You are saved for more than comfort. You are saved for more than comfort. Point A. God called out, you are called out of darkness. First Peter chapter 2 verse 9. Yenye tumesomewa. First Peter chapter 2 verse 9. Called out of darkness. Yani you are saved for more than comfort. Kusema uliokolewa ndio ufanyike zaidi kuliko kukaa na kutulia tu. Praise God. We cannot continue wasting our time. First Peter 2 verse 9. We cannot continue wasting our time tukikaa tu bila kujijua na kujielewa ya kuwa Mungu ana mahitaji zaidi anataka yakatoke ndani yetu. And that is why tunasema you are called out of darkness. And when you are called to out of darkness, maandiko inasema in the First Peter chapter 2 verse 9, but you are a chosen people. Nyinyi ni taifa ambalo ni teule. You are a chosen. You are not just a person, but you are a chosen people. Praise God. Na Matthew akaongezea na lile andiko akasema many are chosen, but if many are called, but if you are chosen. That means wewe uko katikati ya wengi ambao wameitwa, ukiwa wewe umechaguliwa. Praise God. Wewe sio kuitwa, umeitwa tu. Umeitwa na ukachaguliwa because God anataka ukue zaidi. God has made you for more. That is why he called you, he created you, he called you, and he chose you. One, you are a chosen people. Maandiko ingine inasemaga, sijui kama ni NKJV, you are a chosen generation. Yani we ni uzao, we ni kizazi ambacho kimechaguliwa. A royal priesthood. Yani umezaliwa katika nyumba ya ukuhani, na an holy nation. Toa hiyo. HCSB, HCSB, an holy nation. But you are a chosen race, a royal priesthood, a holy nation, a people for his possession, so that you may proclaim the praises of the Lord, one who called you out of darkness into his marvelous light. We are called out of darkness into his marvelous light. Bwana Yesu apewe sifa. You are made for more. You are not made just to waste your time. Bwana Yesu apewe sifa. Mwathani agocwo. Yaani kuna mambo ambayo yamefichika ndani yako ambayo ni zaidi ya ufahamu wako, ambayo ni zaidi ya kufikiria kwako, ambayo ni zaidi ya jinsi ambavyo watu wanavyokuona. Bwana Yesu apewe sifa. Yani we are called out of darkness. We are a chosen generation, a royal priesthood. We were not saved just to attend church. You are saved to reflect his light. Sisi hatukuitwa tu ndio tuje kanisani. Sisi hatujachaguliwa ndio tuitanishwe na kanisa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Mungu kuna mambo ambayo anayatarajia ambayo ni zaidi ya vile ambavyo tulivyo, ya vile ambavyo tunavyofikiria. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. You are saved to reflect his light. Okay, point number 2, gifted to impact. We are gifted to impact. Naelezea point number 2 B. 1 Corinthians chapter 12 verse 7. Each is given a gift for the common good. If God give you gifts, he expects you to use them. Yani we are gifted to impact. Tumepewa karama na kipawa cha Roho ndio to impact, ndio tukue more than enough. Now we have not received the spirit of the world, but the spirit who comes from God, so that we may understand what has been freely given to us by God. Yule Roho Mtakatifu ambaye tumepewa na ambaye ako juu yetu ni wa kutusaidia kuelewa zaidi kile ambacho Mungu amekusudia sisi tuwe, because God has created us for more. We have been made for more. Kuna wingi wa kile Mungu alichokiumba ndani yetu tunafaa kukielewa, and that is why Mungu aliachilia Roho Mtakatifu juu yetu. Na mimi nasema we are gifted to impact.
And that is why we are not weak. Hatuko, yani kuna vitu, kuna mambo ambayo kuna mambo Mungu ameyaweka ndani yetu, na ile mambo ameyaweka ndio itusaidie kufanyika kuwa zaidi ya vile ambavyo ufahamu wa binadamu ulivyo. Praise God. Mwathani agocwo. Wewe makiria Mungu weciragia rĩ. We ukimtafuta Mungu kwa kweli na ukimpa Mungu nafasi akutumie vile anavyotamani, utakuja kugundua na kujielewa ya kuwa wewe ni zaidi ya vile ulivyo. Praise God. Kuna vile Mungu atakutumia kwa karama na vipawa za Roho, na atakutumia kwa njia kitofauti sana, because you are made for more. There is more anointing you need to acquire. There is more power you need to carry. There is more impact you need to show to the world. Bwana Yesu apewe sifa. Point number 3. The enemy wants you to settle for less. The enemy wants you to settle for less. The enemy wants you to settle for less. By the way, do you know, kama wewe hujainuka ku prove yourself you are mighty, you are strong enough to destroy the work of the devil, shetani hakuna kitu atakuuliza. Bwana Yesu apewe sifa. Kama wewe utabaki tu kuwa mtu ambaye hajui kutetea kile ambacho Mungu alikiweka ndani yake na haelewi ya kuwa he is made for more, na utulie tu, shetani hatakuuliza. Na hiyo ndio mipango ya shetani. Settling for less than God's best. The enemy wants you to settle for less. One, A, settling for less than God's best. Settling for less than God's best. There is always God's best. There is always God's best. Ukiangalia Israel walipokuwa wanapewa mana in the Israel, walitulia tu na walitoshereka kwa ile mana walikuwa wanaipokea pale jangwani. Bwana Yesu apewe sifa. Nikiwa Kenya. Think about mtu kama Esau. Esau wakati alikuwa na njaa, hebu tuwekee hiyo tusome Genesis 25:29. Genesis 25. He traded his birthright. Ali exchange his birthright with just a bowl of dengu. Bwana Yesu apewe sifa. Yani akakosa kufuatilia the more Mama Prudent Mwathani agocwo. Aha. Akakosa kujielewa ya kuwa he was made for more, aka exchange na chakula tu. The firstborn right. Jacob had cooked the reddish brown lentil. Oh, dengu ni lentil. Aya, tutolee Amplified utuwekee NIV. Mimi sikuwa najua dengu zinaitwa lentil. Nimejulia hapa na hata wengi hawajui, hata wewe hujui. Aha. Once when Jacob was cooking some stew, Esau came in from the open country, famished. He said to Jacob, "Quick, let me have some of that red stew. I am famished." That is why he was also called Edom. Jacob replied, "First, sell me your birthright." Yani Jacob kuna kitu alikuwa anaelewa. Na usicheze na Jacob. Jacob aliweza kukimbiza Esau walipokuwa kwenye tumbo ya mama yao. Na walipokuwa wanazaliwa, Jacob alikuwa anataka kutangulia kutoka kwenye tumbo. Bwana Yesu apewe sifa. Praise God. Na akatoa mkono, by the way. Alitoa mkono alafu akawekwa kamba, akarudisha mkono. Yani mpaka imagine kitoto. Unajua ni vizuri tujiulize, we are made for more. Ni nini kinatuzuilia tufanyike more? What is the plan of the devil ya kutuzuilia kufanyika more? Think about Jacob. Jacob anataka kutake possession ya Esau wakati walikuwa watoto wachanga na watoto wa mapacha walipokuwa kwenye tumbo ya mama yao. Na walipokuwa wanazaliwa, Jacob anang'ang'ana kutoka, lakini hakufaulu. After many years, ndiye huyu Esau amekuja akiwa na njaa na anahitaji kula chakula. Alipomuomba Jacob chakula, akamwambia nitakupa hii chakula with the only one condition that you will give me the firstborn right. Hebu tu we argue. Kusema Esau kukubali kusema nimekupatia urithi wa kwanza ilikuwa dhihirisho kuwa he is the firstborn. Lakini kuna kitu cha kiroho alikuwa anatoa.
Yani Jacob was fighting for more. And Jacob understand himself that he's made for more. And he was fighting for more. Praise God. Na Esau akakosa kujielewa. That is why akasema, look, I am about to die. Esau said, what good is the birthright to me? What good? Yani, nina faida gani kwa the firstborn right? Ukisoma in the New Testament, maandiko inasemanga, wakati wa kupokea urithi ulipofika, Esau hakupokea ule urithi. Bwana Yesu apewe sifa. Yani, that is the plan of the devil. You are made for more, lakini you settle for less. You are made for more, lakini you exchange your power, your ability, your star, your calling with just a bowl of a dengu. Praise God. Tunafaa tujielewe na tujijue sana. Na ujiulize, ni nini hicho kinanizuilia nifanyike kile Mungu aliniita nifanyike? Ni nini hicho kinanizuilia kufikia ndoto zangu na maono na mwito ambao Mungu aliniita? Because you are made for more. You are called for more. God is planning to use you in a mighty way. Lakini nini hicho kinakuzuilia? Bwana Yesu apewe sifa. Praise God. Settling for less than God's best. There is God's best. There is God's best. But that God's best ndio inazuilia, ndio inafanya shetani anainuke akuzuilie. B, fear shrinks vision. Fear shrinks vision. Fear shrinks vision. Uoga huwa unafanya maono ididimie. Kushrink ni kudidimia. Tuweke Numbers 13 verse 31. The 10 spies saw giants instead of promise. Hawa ni wale the 10 spies. Nimesema andika hiyo Numbers 13 31 to 33. Walitumwa wakiwa 12 wakapeleleze nchi ya Kanani, na miongoni mwao kulikuwa na Joshua the son of Nun and Caleb. Praise God. But the 10 spies wakaingiwa na uoga, na walipoingiwa na uoga, rather than kuona the promises of God, rather than kuona Mungu anataka kutoa wana wa Israeli katika nchi ya utumwa and make them to be more, akiwapea nchi ambayo ni ya ahadi, wakaingiwa na uoga. But the men who had gone up with him said, we can't attack those people, they are strong than we are. Hawakuangalia nani ako na nguvu kuliko mwingine, lakini wao walijidunisha, wao walijiona wanyonge. Praise God. Wao hawakuona the promise of God. Hawa hawakujiona kuwa they were made for more, lakini wao walijiona watu ambao ni wanyonge. Praise God. Bwana sifiwe. Nitanunua gari aje na mimi sina pesa? Nitajenga aje na mimi sina pesa? Our God is a miracle working God. Mungu anajua njia yenye atakupitishia. Praise God. Maadui watainuka na huna nguvu za kupigana na maadui, lakini Mungu ndiye anajua ile njia atakayoitumia kupigana na maadui wako ndiye akushindanie. Praise God. Hapa hawa Mungu amewaahidi kuwapa nchi ya Kanani, lakini wao wanapoenda kuipeleleza ile nchi wanajiona kuwa wanyonge, wanajidunisha. Their vision ina shrink because they feared. And they spread among the Israelites a bad report about the land they had explored. They said, the land we explored devours those living in it. All the people we saw there are of great size. Yani hata ule ujumbe wanapeana ni ujumbe wa kuuza uoga kwa wengine ambao walikuwa wameshika ile maono. We saw the Nephilim there, the descendants of Anak come from the Nephilim. We seemed like grasshoppers in our own eyes, and we looked the same to them. Yani sisi tulipojiangalia tulijiona kama grasshoppers, tuyonire tuhana ndahi. No nao magituona, yani walijiona nao wale maadui zao wakawaona hivyo. Yani hebu soma hiyo. We seemed like grasshoppers in our own eyes. In our own eyes, we seemed like grasshoppers, and we looked the same to them. Sisi machoni, in our own eyes, tulijiona watu ambao wamepungukiwa sana. Tulijiona kama like grasshoppers. Nao walipokuwa wanatuona, walituona tu kama hizo grasshoppers. Praise God. Yani inaitwa fear. Inakuzuilia Kujiona you are made for more. Inakuzuia kujiona uzaidi ambao Mungu amekusudia ukawe. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Fear will make you settle for good enough instead of God ordained. Haya. Kuna mtu anafaa andike hiyo. Fear will make you settle for good enough instead of God ordained. Instead of God ordained. We need to break the cap. Tunataka tutoke kwenye hema za kujidharau. Tunataka tutoke tukatae kutoshereka. Fear will make you settle for good enough instead of God ordained. That which is ordained from above, that which is God given. It is more powerful. It will make you to become more. It will make you to become more powerful, strong, perfect. You will succeed rather than kukaa for the good enough. Wacha kutoshereka in that level. Wacha kutoshereka kwa mahali ambapo umepata kupungukiwa. Jione ukiwa zaidi. Ona mipango ambayo Mungu ameipanga ambao ni zaidi. Praise God. Fear will make you settle for good enough instead of good God ordained. Hapa ndipo Waisraeli walikuwa wanasema, si afadhali tungekaa Misri, na pale Misri tulikuwa tunakula marenge. Praise God. Naye Mungu anawaambia, ninawatoa katika utumwa, ninawatoa mahali ambapo mnafinyiliwa, niwaelekeze nchi ambayo nimewaahidia, ambapo ni nchi ya asali na nyama. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Don't settle for good enough. Search for God ordained. Thiĩ wethane na kĩrĩa Ngai akwamũrĩire. Tiga gũikara kamũtũrĩre kau ga kwĩhinyĩrĩria. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kile Mungu anataka uwe. Kuna mahali Mungu anataka kukureposition. Kuna mahali Mungu anataka kufikishe. Kuna kile Mungu anataka kufanye. Bado Mungu anaendeleza kazi ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu yeye ndiye aliyeanza hii kazi. Wewe ni mjengo wa Mungu, wewe ni mradi wa Mungu. Mungu anaendelea kujenga. Be in a position ya kutengenezwa na Mungu. Praise God. Hebu mwambie jirani, you are made for more. You are made for more. Don't settle for less. Usitoshereke mahali uko. Wewe ng'ang'ana ndio ufikie kile Mungu alikusudia uwe nacho. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Usijidharau, usijione. Waisraeli wanasema sisi machoni mwetu tulikuwa tunajiona kama grasshopper, na pia wao walituona hivyo. Mbona ujione kama kitu bure? Mbona ujione ujidharau? Mbona ujione kama hufai? Bwana Yesu apewe sifa. Jione ukiwa mtu ambaye ametengenezwa for more. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Ndũngĩiganĩra no kũrĩa na kũnyua, na kĩu ũrarĩa gĩtirakũiganĩra. Praise God. Another point. Growth requires stretching. Growth requires stretching. Point number 4. Growth requires stretching. Point dash. More requires maturity. More requires maturity. When you talk about growth requires stretching, ni kusema hauta grow, hautafanyika, you will not become more in your comfort zone. You must stretch. You must make a move. Praise God. Like the four lepers walisema tukikaa hapa tutakufa. Wacha tuchukue hatua, tujiweke mikononi mwa maadui zetu, wakitua tukufe ni sawa. Wakiona watuhifadhi, watu preserve, itakuwa tu sawa. Walipochukua hatua ya imani, hapo ndipo Mungu aliwashindania. Na wewe chukua hatua ya imani. You need to mature up. You need to grow, because growth requires stretching. Na nikasema more requires maturity for you to become more than what God created, than the way you are. Maturity has been required. I am made for more. And more requires maturity. In the book of Hebrews 6 verse 1. Hebrews 6 verse 1. More requires maturity. We need to mature, to be mature enough. We need to read the word of God. We need to understand God. Tunafaa kumtafuta Mungu na kumwelewa Mungu. Tunafaa kuyajua mambo ambayo ndio wamejawa na haki ya kiungu. Hebrews 6 from verse 1. Wahibrania moja mstari sita, sita, 6, 6 verse 1. Therefore, let us move beyond the elementary teachings about Christ.
And be taken forward to maturity. Let us move beyond the elementary teachings. Ebu weka Amplified. Amplified. Not laying against the foundation. Okay. Therefore, let us get past the elementary stage in the teachings about the Christ. Elementary teaching wakati tulikuwa tunakuambia, yani ni wakati ndio introduce, for you to receive the introduction of who Jesus was. Ulikuwa unaimbishwa tuwimbo twa kitoto. Baby Jesus, baby Jesus. Yesu ni mtoto. Si hata sisi tukifunza hawa watoto ni lazima we think about something mature. Kwa sababu kale kawimbo ndio kawimbo kanakuanga ka kwanza tunaenda kufunzwa. Tukianza kufunza hawa watoto wetu kumhusu Yesu, kuna tule tumafunzo ambato tumepunguka sana, tuko chini sana. Tunatuita elementary teaching or elementary stage in the teaching about the Christ. Now we are supposed to advancing on to maturity. We need to advance on to maturity and perfection and spiritual completeness. That is doing things without laying against a foundation of repentance from dead works and of faith toward God. When we talk about dead works, ni zile kazi ambazo zimekufa, zile kazi ambazo hazina umaana. Wewe umeokoka na unarudia kukunywa pombe. Wewe umeokoka na unarudia kufanya usherati. Praise God. Wewe umeokoka lakini kuna kazi unafanya ambazo they are called dead works. Bwana Yesu apewe sifa. And dead works inakuzuilia kukua mature enough. Inakuzuilia for you because you are made for more, unakuwa too less, unapungukiwa. Unaona mtu alikuwa very strong, mtu alikuwa very powerful, lakini anaendelea akipunguka. Mtu mwenye angetumika sana na Mungu, lakini hata saa hii hana ufahamu. Mwathani agocwo. Mundu ũngĩahũthĩrwo mũno nĩ Ngai, no rĩu no mũndũ kinya mbũthĩ ndarĩ, yani ukimsikiza tu unaona ni kama anaendelea kiisha. Praise God. We are talking to the point growth requires stretching. One, more requires maturity. If you fail to mature, even though you are made for more, hautafikia ile more. Another point, more requires faith. More requires faith. You cannot experience more while staying in comfort. More requires faith. Lazima ukue. Matthew 14 verse 29. Matthew 14 verse 29. More requires faith. For you to become more, you must be a man of great faith. Ni lazima ufanyike kuwa mtu wa imani kuu. Bwana Yesu apewe sifa. We are made for more. I am made for more. More. Haya, tusome hiyo. He said, this is Peter. Come. Huyu ni Yesu. Kwa sababu Peter alimwambia Yesu, kama ni wewe, hata mimi niambie nikuje nikipitia juu ya maji. Na Yesu akamwambia kuja. He said, come. So Peter got out of the boat and walked on the water and came toward Jesus. Peter alipitia juu ya maji, lakini kenye kilihitajika hapa ni faith. Kuna mambo na ndio tunasemaga wewe enda ujaribu kupitia juu ya maji uone ukizama. Na kama hujui maji huwa inasafirisha watu, ask Wambui. Vile mitandao inaendelea the whole of this week, watu wanapelekwa na maji. Unaona gari imefunikwa na maji, zingine zilikuwa parking zilipelekwa na maji. Lakini Peter through faith aliwalk juu ya maji. Praise God. When we talk about more, we are made for more. We are supposed to be people of great faith. Usifikiri utapokea kenye unataka bila imani. Niliwaambia wale wote Yesu aliwafanyia miujiza, alikuwa anawaambia na imani yako imekuponya. Sio mimi nimekuponya, ni imani yako imekuponya. Na Hebrew 11 verse 6 inasemaga without faith it is impossible to please God. Praise God. So for you to become more, faith is much required in your life. Haya, another point, point number 5. The more begins within. The more, in quote, begins within. We are made for more. Sijebie kimoyo moyo, I am made for more. Ephesians 3 verse 20.
The more begins within. So we need to have more prayers. We need to be more obedient. We need to have more surrender. We need to have more hunger for God. Haya, tunasoma, we are supporting the more begins within. Yani, you are made for more. That more will itaanza ndani yako na huko kwako ambacho kumefichika. Na hata Mungu, before God does more around you, he does more within you. Before God does more around you, he does more within you. Kuna kazi Mungu anaifanyanga ndani yako ndio akuinue na huku nje uonekane huku ukiifanya.
We worship you. Only you are God in heaven and on earth.
Praise God.
We worship you because you are God.
Bwana Yesu apewe sifa. For you to become a great musician and a powerful musician, kuna kazi kwanza Mungu ataifanya na huku kisirisiri.
Oh, that is why we worship.
Ndio tunasemanga behind the scene.
Not just because of the things you have done. Oh, we worship because you are God.
Now, to him who is able to do immeasurable more than all we ask or imagine, according to his power that is at work.
You are God. Oh, we worship you.
Kuna ingine ulikuwa umetuwekea.
You are God.
Ilikuwa amplified, weka amplified.
Oh, and we worship you.
Amplified.
You are God, oh, and I worship you.
Now
Only you are God, oh,
to him who is able to carry out his purpose and do super abundantly.
and I worship you in heaven, on earth, underneath the earth.
Wait, listen here. Tusome sisi wote.
Only you are God.
Now to him who is able to, one, carry out his purpose and do super abundantly more than all that we dare
No one compares. No one contested. Only you are God. You are God. Oh, we worship you. You are God.
ask or think.
Oh, we worship you.
Yani yeye anaweza kufanya zaidi ya vile unavyoomba na vile unavyofikiria.
No one can contest it. No one can contest it.
Praise God.
Oh.
Bwana Yesu apewe sifa.
No one can contest it.
Infinitely beyond our greatest prayers, beyond our greatest prayers, beyond our greatest hopes, beyond our greatest dreams, according to his power that is at work within you.
You alone are God. Oh. You are, and we worship you. You are
Kuna nguvu zimewekwa ndani yako, nguvu za kukusaidia kukua more than you are, because you are made for more.
we worship. Oh, you are God. Oh, and we worship.
Praise God. And for that more to become, kuna nguvu zinafanya kazi yako na ni lazima uzipe nafasi.
You are God.
Ni lazima ukuwe prayerful, ni lazima ukuwe mtu mwenye ako na hope, ni lazima ukuwe mtu mwenye ako na dreams.
You are God.
Lakini maandiko inasema yeye ana uwezo wa kufanya zaidi ya hizo zote.
We worship. You are God.
Bwana Yesu apewe sifa. More begins within. And before God does more around you, he does more within you.
Our God is indestructible.
Kuna kazi anaifanya ndani yako, ndio kazi ionekane na huku kwa wazi.
We say nothing moves him,
Mimi nasema ukiangalia Waisraeli vita zote ambazo Mungu alipigania Waisraeli, hakuna wakati walijipata kwenye vita wameenda kupigana, na wakati walijipata wao walikuwa pengine wanamwabudu Mungu, pengine walikuwa wanamsifu Mungu, naye Mungu akajua jinsi ya kuwapigania mbele ya maadui zao.
nothing beats him. He's in a class of his own. Our God is indestructible. We say nothing moves him, nothing beats him.
Praise God.
He's in a class of his own.
Another point, practical steps to step into more.
Our God is indestructible.
Practical steps to step into more.
We say nothing moves him.
Practical steps
Nothing beats him. He's in a class of
to step into more. One, refuse to settle spiritually.
our God is indestructible.
Refuse to settle spiritually.
We say
Wacha kuzima, wacha kunyamazisha.
nothing beats.
Hata kama unaenda kupeleleza nchi na unaona majitu pale, ni vyema ukajua ya kuwa God is planning to fight those giants for you.
Is it? Our God is indescribable, indestructible.
Praise God. Kama wewe ni Goliath na unaingia into the battlefield na kama wewe ni Daudi na unaingia into the battlefield na unapata Goliath amejihami vizuri, don't fear, he will settle for it.
Nothing moves it. Isn't a class. Hey, your God is indestructible. We say
You are made for more. Just a small stone can bring giants down in one because you are made for more.
nothing. Isn't a class.
Praise God.
Your God is indestructible.
Wina thina tondu we niwe wĩtabikia, sisi ndio tunajitabikia, and that is why we are suffering.
What do you say?
Angalia mtu mwenye anajitabikia, uone mtu mwenye atasema only his tears.
Nothing beats him. He's in a class.
Angalia mtu mwenye anamwaminia Mungu maisha yake, uone mtu mwenye Mungu atakuwa anafanya njia ya mahali ambapo hakuna njia.
Your God is indestructible, immovable.
Yaani Mungu anakutendea mambo mpaka wengine wanasema na huyu ni kama sisi huyu ni haiwezi tufanyia.
Nothing beats him. He's in the class.
Already we have been comfortable because of what we are doing.
Your God is unbeatable, unmovable.
Bwana Yesu apewe sifa. So refuse to settle spiritually. Two, develop your gifts.
Nothing beats him. He's in the class.
Develop your gifts.
Oh, hey, my God is indescribable, indestructible.
Because God in the gifts ambazo ameweka ndani yako, na zile gifts
I said Your God? Who can beat your God?
Watu ambao wanakuaminia, wale watu ambao wako na watu ambao wako na goals wanataka kuachieve, au watu ambao already wameachieve.
I said, your God is indestructible, unmovable. Nothing can move him.
Praise God. Bwana Yesu apewe sifa.
He's in the class.
Huwezi ukakuwa university na wenye mnatembea na wao walikatalia shule kwa sababu.
Hey, your God is indestructible, immovable.
Yaani mtu anakuambia kutoka huyu ni kwa sababu ya masomo, na pengine yeye amefanyika kuwa nafasi
Ayakusatandariades. I said, your God is unbeatable, unbeatable.
na wewe uko university unafaa uhitimu kimasomo, unafaa ukimbizane na the more ambayo imewekwa mkononi mwako.
Nothing can move him. He's in the class. Oh, hey, your God is undefeatable, undefeatable.
Praise God. Ni lazima utembee. You must surround yourself with vision driven people.
Nothing moves him, nothing beats him, nothing moves him, nothing beats him.
Number 10, say yes to stretching opportunities. Say yes to stretching opportunities.
Our God is undestructible, undestructible. Hey, nothing moves him. He's in the class.
Number 5, deepen your relationship.
Your God, my God is unbeatable. He's unbeatable.
Deepen your relationship or build a strong intimacy.
Nothing beats him. He's in the class. Our God is indescribable.
Yes, you are not created to live small.
What do you say?
You are not created to stay safe.
Nothing
You are not created to stay stagnant.
in the class.
You are not created kuzuiliwa ama kuona majitu ama kujidunisha na kuona unakaa grasshopper.
He stands alone. He stands as judge. Nothing moves him. No one can question him.
Because you are created or you are calling, you are made for more.
He's in a class. He stands undefeated, unmovable.
Praise God.
Nothing moves him.
Bwana Yesu apewe sifa. I am not finished.
Nothing beats him.
God is not done.
He's in a class.
I was made for more. I am not finished.
Our God is indestructible, indestructible.
Niĩ ndithirĩte nĩ tondũ wa marĩa ndĩragerera. God is not done. Mungu anaendeleza kazi yake. Because I am made for more. Bwana Yesu apewe sifa. Praise God.
He's in a class of his own.
Hallelujah, Matthew. We are made for more.
He's in a class of his own.
We are made for more.
He's in a class of
We are made.